Hii sekta ili iweze kukua, ina maana kwamba bidhaa za bima ambazo zinatolewa na makampuni zinatakiwa ziweze kununuliwa na watu wa aina mbalimbali, watu wenye vipato tofauti tofauti. Hii inamaanisha kwamba ni jukumu la makampuni ya bima na wadau wengine, mawakala, madalali, wanapotengeneza hizi bidhaa wajue kwamba wateja wapo wa aina mbalimbali kulingana na vipato vyao. Sasa ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi kulingana na kipato chake anakuwa na uwezo wa kupata hiyo bima. Utaona kwamba bima nyingi nchini zimetengenezwa zikiwa zinalenga tabaka la watu fulani, wale wenye uwezo walionacho. Na ukiangalia asilimia kubwa ya wananchi wetu hasa walioko vijijini, uwezo wao kiuchumi ni mdogo. Kwa maana hiyo, hii bima wanaitafasiri au wanaichukulia kama vile hii bima ni kwa ajili ya watu fulani wenye kipato. Sasa hii ni changamoto kwa wadau wa bima kwamba tuwe na uwezo wa kutengeneza bidhaa ambazo zinawafikia hata wale wenye kipato cha chini. Ina maana kwamba tuweze kutofautisha bidhaa kwa ajili ya watu wenye kipato kikubwa, bidhaa kwa ajili ya watu wenye kipato cha kati na bidhaa kwa ajili ya watu wenye kipato cha chini. Uchumi wa nchi nyingi hasa zinazoendelea unategemea sana shughuli za watu wenye kipato cha chini na cha kati. Kwa maana hiyo, tukijikita katika kutengeneza bidhaa za bima ambazo zitawalenga wale wenye kipato cha chini na cha kati, tutakuwa kwa namna moja au nyingine tumesaidia uchumi wa nchi kukua, tutakuwa tumesaidia hii bima iweze kuwafikia watu wengi wa nchi husika, hasa Tanzania. Na kwa maana hiyo tutakuwa tumesaidia hata kufikisha uelewa wa bima na umuhimu wake katika jamii. Ni rai yangu kwamba wadau hasa makampuni ya bima, wakala na madalali, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na hizi bidhaa ambazo zinawalenga hasa watu wenye kipato cha chini na watu wenye kipato cha kati. Tuhakikishe kwamba tunatumia namna mbalimbali kuweza kuwafikia wale watu ambao wako sehemu ambazo ni ngumu kufikika, hasa sehemu za vijijini. Watu wengi ambao wanaishi kule, hata uelewa wa bima ni nini ni shida. Kwa hiyo mamlaka ya bima kushirikiana na wadau wa sekta ya bima, mawakala, madalali, ni jukumu letu kutumia njia mbalimbali ikiwemo hii ya Insurance Day, ikiwemo njia ya magazeti, ikiwemo njia ya TV, ikiwemo njia ya kuwafikia wale walengwa kwa namna moja au nyingine. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeongeza pato la nchi, tutakuwa tumepata kuongeza pato la hawa mawakala ambao wanajihusisha na shughuli za bima, na tutakuwa tumeongeza kipato kwa wahusika wote katika sekta hii. Sekta ya bima ina changamoto nyingi. Kwa kushirikiana wadau wote wa sekta, tunaweza tukaifanya bima ikasonga mbele, ikafikia hatua fulani ambayo itaonyesha mchango katika uchumi wa nchi. Kwa sasa mchango wa bima ni mdogo sana, yaani kiasi kwamba mpaka inaonekana kama vile hii sekta na wadau wake ni kama vile hakuna kinachofanyika. Kwa sababu ya kuangalia ule mchango wake inaonekana kama vile hakieleweki. Kwa hiyo ni sisi hawa ambao tunaweza tukafanya huu mchango ukaonekana ni mkubwa katika uchumi wa nchi.